Love, sijui niseme nini kwa mapenzi unaonipa, ila nikuahidi tu upendo, nitakujali. Niamini mimi.
Naelewa sana hisia zako, ila wanaume wengi wakishakuwa na mwanamke huwa wanamuona kawaida sana. Nahofia kukupoteza kwa kuwa nawekeza pesa nyingi sana. Naomba uwe mkweli juu yangu.
Amna, niamini mimi, siwezi kufanya chochote kibaya. Nakupenda.
Zaki. Zaki mume wangu. Ndio umeamua kuondoka moja kwa moja. Nakupenda sana mume wangu. Na kukuambia vile kufukuza nyumbani, sio kama sikupendi mume wangu. Nimefanya vile ili ujirekebishe basi. Naomba urudi nyumbani mume wangu.
Kumbe ulikuwa unatishia kujamba ile, afu una ugonjwa wa kuharisha. Sasa unalia ili nikuonee huruma. Mke wangu Jenifer nilimuona muda mrefu sana. Mimi na walimu kichwani walinionyesha. Na hii siku yako nilikuwa njia tu napita. Yaani kutakata kidogo, kung'aa kidogo unaanza kunishobokea. Eh? Baby, hao ndo wachawi wenyewe hao.
Zaki, naomba usinitusi. Mimi sio mchawi. Leo hii mimi mchawi, si ndio?
Naomba tuondoke mke wangu mbele ya wachawi hawa.
Fizo, mbona kama vile leo hauko sawa? Au bado hujanikubalia ombi langu? Please Fizo, usinifanyie hivyo.
Jemima, ukaa kimya sio kama sikupendi. Jemima, mimi niko tayari kuwa na wewe, ila kwa sharti hili moja. Naomba mapenzi yetu kwa sasa sio ya zamani. Kama utaweza mapenzi yetu mimi naye yakawa siri, niko tayari kuwa na wewe.
Basi sawa, hamna shida mpenzi wangu.
Yaani hawa ngoja niwadhalilishe sasa hivi, naenda kumwita Nyamiti leo. Nyie takoma.
Mke wangu, unatoka wapi? Nimekaa hapa lisali zima, alafu cha ajabu umeacha na mlango wazi kabisa. Unajiamini kitu gani?
Mume wangu, nilikuwa kumsindikiza Debora, alikuja kunisalimia.
Kaka, huyu ni Nyamiti, mjukuu wa Binyamiti. Unaishi naye hapa?
Ah, huyu ni mke wangu. Pia ndio usingizi wangu uliobakia. Mke wangu, nenda nikatuandalie chakula. Sawa.
Kaka, kwa ninavyojisikia, naomba tu mimi nimwahi mzee kwanza nyumbani, nitakula siku nyingine.
Kwa hiyo kwa kakako hutaki tena kutia baraka.
Amna bro, sio hivyo, ila hata siku nyingine sio mbaya.
Hiyo ukija kuoa siku nyingine na mimi nitakuwa nakuja hivyo hivyo afu naondoka.
Ah, usifanye hivyo bro, lakini nitakuja, nitakula tu siku yoyote.
Sawa, mwambie nitakuja.
Sasa sikia. Mjengoni hapa, sifiki kule. Naishia hapa Kinyamwezi yani.
Sawa, asante.
Sasa unaniachaje? Nifanye mpango wa makoro basi.
Next time nitakupatia.
Ah. Oa. Nipe hata jina basi kama makoro kipengele, kama makoro.
Naitwa Rachel.
Rachel sio?
Hodi.
Karibu.
Asante. Samani, nimeelekezwa hapa ndo anapoishi Fizo, nimemkuta.
Mimi ni mke wake. Wewe ni nani yake? Na mlijuana vipi?
Yeye hanifahamu mimi, ila mimi namfahamu yeye. Alikuwa anafanya kazi ofisi moja na rafiki yangu. Rafiki yangu ana mwezi sasa haonekani, hivyo nilikuja kumuulizia, huenda akawa anajua chochote kumuhusu yeye.
Ah. Sawa. Akija zimefika, ila kwa sasa hayupo.
Sawa, unaweza kunipatia namba yake au mimi nikuachia kwangu utampatia?
Za kwake sikupi. Nipe zako, nitampa mwenyewe akirudi.
Sawa. Naondoka.
Kwa hiyo.
Binyamiti.
Jioni jamani, karibu.
Asante, habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema za miaka mingi.
Tunamshukuru Mungu, hofu kwako tu mwanangu.
Ehe. Mambo yanasemaje?
Ah, safi.
Vipi Nyamiti nimemkuta?
Nyamiti. Na una bahati. Yaani wewe unaingia tu na Nyamiti naye anaingia. Kauli mpigia simu.
John. Nimekumisi mpenzi wangu jamani.
Vipi?
Ulikuwa wapi siku zote hizo?
Mimi nipo, mambo yanasemaje?
Fresh tu.
Ehe. Sasa bibi, hii utaangalia mambo mengine.
Asante baba. Kwa hiyo si unamchukua unaenda naye mkapumzike, maana muda mrefu kakumisi ujue.
Ah, bibi jamani. Sijapumzika. Kwa hiyo baby, tunaenda wapi?
Mimi nakusikiliza wewe.
Kweli.
Ehe.
Kwanza nimemiss pizza. Alafu nikishakula pizza, tukatafuta hoteli nzuri yenye room nzuri, afu kisha tukapumzika.
Hamna shida. Kila kitu nakusikiliza wewe.
Kweli?
Ehe.
Haya basi twende.
Basi sawa.
Baba, nilikuwa na maongezi na wewe bila kama utajali.
Sawa, niko hapa.
Hivi Kafizo na huyu Nyamiti. Wewe kabisa baba ulilizia kabisa ukakaa chini ukapiga goti ukaozesha.
Unajua kakako mara nyingi sana nimekaa naye kuongea naye juu ya swala hilo. Sana sana sana. Lakini amekuwa mgumu kunielewa. Nimeongea naye sana. Sasa labda kwa sababu wewe ni kijana mwenzie na ni mwanaume mwenzie, kwa sababu nyinyi vijana tupu mnaweza mkakaa na mkaliongelea vizuri na ukapatikana mwafaka. Hivyo tu.
Yaani mwanamke ni mshenzi mshenzi kupindukia. Lakini baba mimi nakuahidi, iwe mvua iwe jua, yale mahusiano mimi nayavunja.
Sasa labda nikuambie kitu tu.
Baba. Sure.
Naam.
Safi, kwema.
Kwema za huko utokako?
Ah, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Ndio.
Nilikuwa napita nikaona nije kusalimia mzee wangu kwa sababu ni muda tujaonana.
Ni kweli.
Nikaona nije nikusalimie kwanza mzee.
Unajua ni vizuri mnapokaa kwa muda fulani mnapita mnatukagua kagua macho, mshakuwa watu wazima sasa na uzee huu sasa mnatukagua namna inakuwa vizuri. Nafurahi sana kwa hilo. Umefanya vizuri.
Sawa. Vipi Razaki?
Shwari. Hivi brother, yaani kweli kabisa ni umelizia kuishi na yule mwanamke?
Razaki. Umeanza lini tena kuingilia mapenzi yangu?
Ni vizuri sana swali lako. Nyamiti wa sasa hivi sio yule wa kipindi kile ninayemjua mimi. Sio yule ninayemjua mimi. Kaka, Nyamiti anajiuza.
Wewe. Kwanza umeanza lini kunipangia mimi kuhusu kuishi na mwanamke? Sababu sioni mamlaka yako kwangu, yaani mimi nilikuwa nikuelekeze wewe.
Kwa hiyo bro, mimi nakwambia tena na kuingilia kwenye mahusiano yako, si ndio?
Unaniingilia kwenye mapenzi yangu kwa nini wewe?
Sasa nisikilize. Hebu nisikilize.
Wewe.
Umesikia?
Wewe Razaki wewe. Baba amenisahau.
Sawa, hebu nisikilize mimi sasa. Naona sasa sauti zenu zinavyokwenda, naona sielewi kwamba mnaweza mkanisababishia kelele hapa mtaani na watu wakaanza kuja hapa ikawa tatizo. Nyinyi wote watoto wangu.
Baba, lakini hizi dharau unanionyeshia mimi.
Naijua, nimeijua hiyo.
Baba ananikosea hao.
Najua.
Bro, sio na kukosea bro, sio na kukosea. Mimi Nyamiti siku ya kwanza ninaenda kwenu pale kwako, ananiambia nimnunue kimwili.
Nisikilize ninachoongea. Unanielewa? Nimesema hivi, unatakiwa ukae na mdogo wako, mkae mzungumze, mjue kwamba mnalimalizaje hilo. Mkae na mdogo wako mzungumze kwa amani, kwa upole pole, na sio kelele kelele, kubwata kufanya nini. Sitaki. Mimi naenda kupata kahawa pale, lakini natarajia hapa ni amani itawale. Mimi naenda kupata kahawa hapo mara moja.
Baba, nimekwambia wallahi wa billahi, mimi yale mahusiano nayavunja.
Mimi nadhani umenielewa. Wewe ndio mkubwa. Ninachotarajia hapa ni amani kutoka kwako.
Ndio kama hivyo nilivyokuelezea Afande Diana. Rafiki yangu amepotea mazingira ya kutatanisha sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako.
Mi naomba uwe na amani. Muda sio mrefu Afande Christopher atakuja na kutupa majibu yanayoeleweka.
Jambo afande.
Jambo vipi?
Mkuu, kila kitu kinaenda sawa. Ya, nimegundua Bwana Abi ana biashara haramu anafanya. Naomba unipe kama wiki 2, kila kitu kitakuwa sawa.
Wiki 2?
Ya, ndio mkuu.
Anyway, haya. Ila jua kabisa na kutegemea kwenye hili. Usiniangushe.
Sawa.
Mimi nikutakie kazi njema.
Sawa.
Nakutegemea, fanya kazi inayoeleweka.
Sawa afande.
Sawa. Rachel, kama ulivyosikia, mi naomba tuupe upelelezi muda. Yeah, kila kitu kitakuwa sawa, kuwa na amani.
Sawa, asante sana, na pia naomba usinichoke,
Siwezi.
Naomba unisaidie.
Siwezi, na hizi ndo kazi zetu. Sawa.
nakutegemea.
Sawa sawa.
Jemima, umeridhika na penzi nilokupatia?
Kiukweli kabisa nimeridhika sana, yaani hata nafsi yangu imeridhika. Fizo, naomba usiniache.
Siwezi kukuacha Jemima. Unajua nakupenda kiasi gani. Ila mimi bado sijaridhika.
Hujalizika? Basi tufanye tena ili uridhike. Unajua mimi sitaki kukuona ukiwa mnyonge yani.
Jemima, ukitaka nikupende, nikujali, nikuthamini, naomba niambie ukweli.
Ukweli gani?
Unamjuaje Nyamiti? Au mmejuana vipi na Nyamiti? Na nataka kujua Nyamiti anajiuza au hajiuzi.
Ukweli nitakwambia. Kusema kiukweli kabisa, ni Nyamiti ni kahaba mzoefu ambaye yaani kila sehemu anajulikana, hakuna sehemu ambayo hajulikani.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Okay. Ila usije ukamwambia kwamba mimi ndio nilokupa hizo habari.
No, siwezi mwambia. Siwezi mwambia, nitaka tu kujua, ila wewe unafahamu kama mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Naomba niwahi basi nyumbani. Sawa.
Okay.
Kiss me. Bye.
Bye.
Unanisindikiza?
Nataka nikusindikize?
Yesu. Okay, poa, wapi? Poa, dakika 0 basi. Poa. Poa, msafi.
Poa Fizo. Sawa kweli mwanangu?
Yeah, niko poa.
Sijakuzoea hivyo.
Unajua Beka, sio kila muda ukae piga piga story tu sio kwa la msingi. Kuna muda unakipa kichwa nafasi kufikiria mambo mengi unajua. Kuna vitu fulani lazima ufikirie kwenye kichwa chako ili mambo mengine yaende sawa. Ila niko poa.
Baridi kama uko poa. Mimi ngoja nikamalizie kazi hapa. Baadaye nitageuka.
Eti kazi. Wewe sema tu nenda, ila tu usisahau makondomu.
Ah?
Una kazi mjini wewe.
Baridi.
Fizo, mambo?
Poa.
Unaweza kukaa?
Karibu.
Mambo vipi rafiki yangu?
Ah, fresh, umenijuaje?
Anyway, Diana hapa. Abi ndo alonipa jina lako.
Oh, sawa. Alikuwaga bosi wangu zamani, lakini kwa sasa sifanyi naye kazi.
Nafahamu. Ujue nini? Juzi nimeenda kwake pale lakini sikumkuta.
Unaweza ukanipeleka alipo?
Ah, sawa. Ila kwa leo sidhani kama itawezekana.
Kwa nini?
Muda wangu hauruhusu, tufanye kesho.
Okay. Unaweza ukanisaidia namba yako ise? Basi poa rafiki yangu, tutaonana kesho. Usiniangushe. Asante.
Beka, mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa. Kinanyima usingizi, kinanyima amani, hata nikitembea sijioni kama mtu. Nilikuwa naomba unisaidie kama hutojali.
Kitu gani hicho? Ongea chapo, sina muda mjini hapa.
Mimi kuna mtu nampenda. Tena nampenda sana. Nilikuwa naomba unisaidie kuongea naye. Na imani wewe unamuweza kabisa.
Nishamjua udogo. Fanya muamala hapo, kila kitu kikae sawa.
Unataka kunitapeli? Kama unamjua ni nani?
Sasa utampenda nani kama sio yule mtoto mshamba mshamba yule? Wewe umpendi Fizo?
Ndio.
Adondosha manara wawili hapo.
Sema na alama mawili ndo nini?
Una Krismasi ngapi mjini hapa? Dondosha 20.
Sawa. Lakini mimi nakupa 10,000 kwanza sasa hivi.
Umeona mambo yako hayo.
Bwana usiwe hivyo. Nakupa 10,000, kazi ikishakaa sawa na kumalizia nyingine.
Ujue dharau hizi.
Hamna bwana, kazi ukimaliza tu naweza nikakuongezea hata 5,000.
Sikilizia milio sasa.
Kweli?
Yeah.
Najua unaweza, ndio maana nimekufuata.
Yeah.
Aha.
Bora nimekuona bi mkubwa. Uli kwa mguu wako ujue.
Sema shida yako.
Mimi kuna kitu nataka tuongee. Mimi nataka tumalizane juu ya mahusiano yangu mimi na wewe. Tangu nipo na mahusiano na bi mkubwa mambo hayaendi. Hebu niache kidogo.
Unasemaje? Unasemaje? Hey, nakwambia hivi, mimi mwanaume nikishatembea naye huwa siachani naye. Yaani tukiachana, kuachana kwetu ni kifo. Upo? Wewe ushanionjesha utamu, alafu unaniambia eti bi mkubwa mimi hiyo kwangu haipo baba.
Bi mkubwa mimi nakuheshimu ujue.
Nakwambia na mimi nakuheshimu vile vile. Hapa umeshayakanyaga ndugu yangu. Nakwambia ushayakanyaga.
Sasa sikia bi mkubwa.
Na kama umeyakanyaga, yani hii ngoma haina kuachana hii.
Nisikilize.
Hamna cha kusikiliza. Wewe si unajifanya mjanja eh? Wewe si mjanja? Ah, tuone.
Oa bi mkubwa, yaishe basi.
Endelea na ujanja wako.
Oa bi mkubwa.
Melissa, nimekwambia niache.
Abi jamani. Mbona umebadilika hivyo lakini una nini?
Melissa, nisikilize. Siko sawa. Please, naomba uniache.
Baby, mbona sasa hivi umekuwa mkali mkali hivyo? Au nipe hata mapenzi matamu kama ya mwanzo? Kama hutaki basi niambie.
Melissa, niache nimekwambia.